Yes, kutokea hapa msikiti wa Mamu Upanga, Dar es Salaam, ambapo mwili wa dada yetu Haitham Kim upo hapa. Tuko na Mocco Genius, ni moja kati ya wasanii ambao wametokea hapa kuja kumwaga dada yetu. Mocco, heshima yako kubwa.
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Hongera sana kwanza kwa kufika hapa.
Asante sana.
Kipi kimemfanya Mocco Genius kutokuwa comfortable studio akaamua mpaka haje kumwaga Haitham Kim?
Sababu ziko nyingi sana. Kwanza hii ni ibada. Sisi Waislamu tunaamini kifo ni ibada, ibada kubwa sana kwa sababu itatukumbusha, itatuogopesha na kila kitu. Lakini pia kitu kingine, sisi tupo kwenye sanaa kwa pamoja, lazima tushiriki kwenye vitu vyote kama wasanii. Kuna muda kwenye mambo ya design hii sio lazima uact kama msanii, lazima uact kama mwanadamu tu wa kawaida ambayo leo kwake yeye, kesho kwetu sisi, leo kwa Boshan, kesho kwa familia ya mtu mwingine. Kwa hiyo nadhani kuna sababu nyingi sana ambazo zinatufanya tupo hapa pia.
Mocco, ulipata taarifa tukianzia tangu dada yetu alipokuwa anaumwa, hizi taarifa ulizipokeaje?
Taarifa tulipata sana sana, taarifa sababu tulizipata mtandaoni. Siku moja kabla ndo taarifa ilikuwa imesambaa, imekuwa kubwa sana. Kesho yake majira ya saa 7 nadhani mtu wa kwanza kumuona kaposti, niliona Soudy Brown ndo ameposti msiba. Kwa hiyo ilianzia hapo. Kusema kweli ilikuwa ni habari ya kushtua sana toka ugonjwa na nini, lakini ilivyoingia habari ya msiba moja kwa moja ilikuwa ya kushtua zaidi, kwa sababu unajua wewe kama swala la msiba ni sio swala ambalo yani alizoelekagi, yani huwezi kusema nimezoea taarifa za msiba na vitu vile nini. Alright.
Mocco, natamani uweze kumzungumzia Haitham kwa vibe ambalo akiwa studio, kwa sababu wewe ni producer, au sio? Tamani tumzungumzie Haitham. Haitham ni mwanamke design gani akiwa booth, akiwa na record?
Mimi kusema kweli sijawahi kufanya session na Haitham, lakini nishashuhudia session zake kadhaa na maproducer wengine. Ni mtu poa sana, lakini pia mimi kusema kweli miongoni mwa vitu ambavyo nadhani vitaniumiza zaidi ni yani ile combination yake yeye na brother Boshan, yani familia kwa ujumla, kwa sababu ilikuwa lazima wakute popote, yani sehemu hiyo ya mziki isiyo ya mziki, lakini yani huwezi kumkuta mtu mmoja yuko peke yake, hata iweje, hata iwe saa ngapi. Kwa hiyo hiyo kitu naona kabisa namna gani ambavyo familia itawala, lakini pia Boshan itamla kiasi gani. Labda cha kuomba tu Mwenyezi Mungu azidi kumtia nguvu Boshan kwenye kipindi hiki ambacho ni kigumu zaidi kwenye vipindi vyote.
Wengi ambao tumezungumza nao wanaelezea sana kuhusu issue ya Boshan kuwa karibu sana na mtu wake. Unadhani kwa upande wako wewe kama Mocco, tunadhani na wewe pia una mtu wako. Kipi ambacho kilikuwa kinakufanya kufeli kuwa kama Boshan, kwamba popote ulipo mtu wako pia uwe naye?
Sidhani kwa sababu nadhani Boshan kwanza ameoa na namna tu ambavyo wao pia wamechagua. Unajua maisha ni kuchagua. Kwa hiyo mfumo ambao wao walichagua kwenye maisha nadhani ni mfumo bora zaidi. Miongoni mwa mahusiano strong ambayo yashawahi kutokea, mahusiano yalikuwa strong zaidi. Yeah, kwa hiyo nadhani ni aina tu ya maisha ambayo watu wanayachagua pia.